Alikuwa mwombaji. Mpaka mtu sana natamani kuomba kama fulani. Kumbe naomba bila ufahamu. Havijibiki. Nimesemaje? Havijibiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema Yesu ni hekima ya Mungu. Nilipompokea Bwana Yesu moyoni mwangu, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu hata sasa. Lakini ni hekima ya Mungu, sikupokea ujinga. Sijui kama unanielewa. Mabadiliko yako ili kubadilisha maisha yako. Haleluya. Haleluya. Hebu nikuulize swali. Tunamwombea mama ntilie. Hapa kuna mama ntilie, mama ntilie, mama ntilie, mama ntilie, mama ntilie. Sawa? Huyu mpendwa wetu anayekuja kwenye maombi tumuombee, hajui kupika. Wenzake wanapika safi, kauli safi, usafi safi. Yeye sio msafi, yeye chakula kuboronga boronga. Sio kama unanielewa. Alafu anakuambia mchungaji niombee, wenzangu wanauza mimi siuzi. Baba, katika jina la Yesu, bariki auze, bariki auze. Anaondoka na mbaraka wa Mungu juu yake na kwenda kufanya kwa akili ile ile. Mchungaji, Mungu hajajibu maombi. Ni Mungu hajajibu au ni hujabadilika? Eh? Umeshaanza kujua mashida yetu yako wapi, eh? Ukimbadilisha umebadilisha mpaka biashara yake. Maana maombi yake yataleta matokeo. Haleluya. Ye badala angalie kwa wenzake, wanajua kupika samaki ntamu. Wale wanajua kupika vizuri, wale wanajua kupika vizuri, wanavaa vizuri, mazingira ni masafi. Na yeye ajifunze abadilike. Hataki. Anasema tu niombee. Mithali 9:6. Rudia. Hey, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Maana yake kuna ujinga usipouacha kuna maisha utayapata. Lakini kuna ujinga ukiacha kuna maisha utayapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Wakati namwombea mtu mara ya kwanza, namwombea mapepo yamtoke. Nilikuwa naambia nakufunga kwa minyororo. Ye mapepo nawafunga kwa minyororo ya chuma ya moto kwa jina la Yesu. Na wafunga, hamna mamlaka, na wafunga. Sasa bila kuambia toka, si unakemea mpaka saa 12 jioni. Yamefungwa yapo. Mbona hayatoki? Mpaka nilipokuja kupata ufahamu. Toka kwa jina la Yesu akafunguka. Sio Mungu hawezi, sio uwezo wa Mungu haupo, ufahamu ndo haupo. Amen. Amen. Mungulize jirani yako, 2025 umeshaweka maono chini? Umesha tafakari ulikotoka, uliko na unakoenda? Umeshajua makosa yako? Umeshaamua kubadilika? Au bado tu unasubiria mwaka? Mwambie isiwe namba rafiki yangu. Isiwe nini? Namba. Sio kila mwaka mpya ni mwaka mpya kwako. Nimesemaje? Rudia. Sio kila mwaka mpya ni mwaka mpya kwako. Mwaka mpya wa dunia nzima haukuwa mwaka mpya wa Israeli. Mwaka mpya wa Israeli ilikuwa ile usiku waliotoka Misri. Mungu akaambia itakuwa mwanzo wa mwaka kwenu, tarehe ya mwanzo wa mwaka kwenu. Lakini dunia nzima kama ni mwezi wa 7 wanaendelea na mwezi wa 7 wao. Lakini kwa Israeli ndio mwaka mpya wao. Sasa tarehe 1 Disemba 2025, sijui kama unaanza mwaka mpya. Kuna kuwa tarehe na namba na kuna kuwa mwaka mpya wa maisha yako. Ilikuwa mwaka mpya kwao maana maisha yalibadilika. Wewe si ndio alibadilika, ndio alitoka utumwani. Mungu akamwambia nitakuwa tarehe ya kwanza ya mwaka kwenu, ni mwaka mpya wenu, ndio siku ya kutoka utumwani. Wewe tarehe 1 mwezi wa kwanza Januari imekusaidia nini? Anza rohoni. Oh, haleluya. Anza wapi? Rohoni. Koroboshakarabasaya. Kanisa la Yesu tukipona kwenye fahamu zetu tukabadilika, ni watu wakuu sana. Nimesemaje? Ni watu wakuu sana. Wale wengine unakuta hata hawajamtaja Yesu, lakini maarifa wanatafuta. Lakini mpendwa hataki kutafuta maarifa.
Mmoja aliniambia, mchungaji, nikamwambia, niombee nini? Sina kazi. Sababu changamoto zile za kipindi cha COVID, si ni ndio? Mpaka leo uko nyumbani amna chochote. Nikamwambia sikiliza, fanya biashara gani mchungaji? Nikamwambia kulingana na kipato kilichoko saa hiyo. Amnangambia sikiliza, usifanye mchezo. Mafuta ya kujipaka mahitaji ya ngozi yako pale, sabuni ya kuoga mahitaji yako pale, kila kitu kiko pale pale. Katafute maarifa kwa wenye maarifa wakufundishe kutengeneza bidhaa kulingana na soko unaloliona katika mazingira yako, ili uendelee kupata mahitaji yako wakati tunaendelea kusema juu ya kazi yako. Miaka yote ni sawa? Hapana. Lakini anampenda Mungu kwa moyo wake wote bila hila. Sijui kama unanielewa. Kipindi fulani Mungu aliniambia umechelewa sana. Vero, umechelewa sana. Kila akiniambia nilikuwa naumia. Nikiamka asubuhi sina furaha kabisa. Namwambia Mungu, mimi nimechelewa wapi? Kwa wiki najitahidi kuhubiri, hospitali, mikutano ya Injili, na kuhubiria watu habari za kurudi kwa Yesu, waokoke wamrudie Mungu. Kwa wiki nilikuwa nakula mara moja Jumapili, siku zingine zote nimefunga. Mpaka saa nyingine nikila najiuliza leo nimefanya dhambi gani? Nini nimekosea? Kumbe ni kwa sababu nimekula siku zote sijazoea kukaa hivyo, nafungua jioni kwa jioni. Nafunga usiku na mchana. Kaambia Mungu hili neno linaniuma. Sasa sina cha kufanya maana ufahamu hauna jipya. Sina cha kufanya kwa sababu ufahamu hauna jipya. Akaniambia na mara na mara na mara kadhaa. Kila akiniambia hiyo siku inakuwa ya huzuni ndani ya moyo wangu. Siku moja nikamwambia Mungu, nakuomba usiniambie tena hili neno kwa sababu linaniuma. Wewe nionyeshe nimechelewa wapi. Lakini usiniambie nionyeshe tu nimechelewa wapi. Siku nikasafiri kwenda kwenye huduma, mkutano wa Injili Simanjiro. Nikiwa kule usiku nimelala, Mungu akanisemesha akaniambia, Vero umechelewa sana. Kasage unga uuze. Nikasema haki. Sikuwahi kuwaza. Nilikuwa nawaza tu huduma, fungu la maisha yangu na familia yangu, sikuwahi kufikiri. Sio kama unanielewa. Angalia Paulo na kina Petro, vitu viwili. Yule mtu alikuwa na uwezo mkubwa wapi? Hapa. Neema ilipokuja kwenye ule uwezo akafanya vitu tofauti na kina nani? Petro. Wakati tulitegemea kina Petro ndo andike vitabu vingi, kwa sababu wana mengi kutuambia walikuwa na Yesu. Paulo amekuja baada ya Yesu kuondoka, lakini ndio mwandishi wa vitabu kuliko kina Paulo. Wengine wameandika kitabu kidunchi kwenye Biblia. Unajiuliza ulikuwa una kingine cha kuandika? Shida ilikuwa wapi? Sijui kama unanielewa. Nini tunahitaji? Tunahitaji Mungu atusaidie tuweze kuyajua mapungufu yetu na uwezo wa kubadilika kutoka kwenye madhaifu yetu, tufanye kwa usahihi ili Mungu aone mifereji, apitishe majibu ya maombi yetu, majibu ya maombi yetu, maisha yetu yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Unanielewa mteule wa Mwokozi? Sasa iko hivi. Mungu anakufungua. Mungu anafanyaje? Anakufungua. Unabaki kama kuku aliyetolewa kwenye kamba aliyokaa muda mrefu, haezi kwenda, anakaa pale pale, anazunguka pale pale. Shida ni nini? Kuku hajapata ufahamu kwamba kamba imefanyaje? Imetolewa. Anajihisi kwamba ile kamba ipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usijihisi mnyonge katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mtu mwenye mbegu kubwa ndani yako. Haleluya. Una mbegu ya ukuu ndani yako. Haleluya. Hata kama una chochote, weka maono yako chini, yaombee mbele za Mungu, kwa sababu mtaji wa imani unao. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu mtaji wa imani unao. Mungu alimwambia andika njozi hii ili kila isomaye asome kama maji, itatimia. Haleluya. Wewe unawaza nini? Ayubu 22:28. Sema mabadiliko yanaanza na mimi. Mungu ana shida, anaweza yote. Wewe ndio umechelewa kubadilika. Ayubu 22:28 anasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, Na mwangaza utaziangazia njia zako. Nini kinatangulia? Wewe ukusudie nini? Neno, ili mwangaza uje uziangazie njia zako. Kwa hiyo anayetakiwa kubadilika ni mimi, alafu Mungu alete neema, Mungu alete mwangaza ili kufanikisha kile ulichokusudia. Sema amina. Na ukiwa na imani usiwe kinyonga. Leo umegeuka juu ya maono yako, kesho una mengine. Changamoto zisikubadilishe juu ya maono ulionayo. Pevuka katika jina la Yesu aliye hai. Nimesemaje? Hey, mapito yasiyumbishe maono yako. Umeamua kubadilika, badilika, simama, amini Mungu juu ya maono yako. Hata kama hali inakataa, mbinguni hawajakataa. Sio kama unanielewa? Mungu asifiwe. Yusufu kauzwa, kanunuliwa, kaenda kauzwa tena kwa Potifa. Mshmaeli kamnunua, kaenda kumuuza kwa Potifa. Tunasikilizana? Kwa Potifa kakutana na majaribu, katupwa gerezani, lakini maono hayajafa. Siku ya Mungu ilifika, ndoto ikatimia. Hali unayopitia isikufanye ukayumba. Amini. Sema nitaamini. Rudia tena, nitamwamini Mungu juu ya maono yangu. Mungu atayafanikisha. Leo tarehe ngapi? 13, 15. Mungu akitupa neema tumebakiza wiki ngapi? 2. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Umeshakaa chini ukatafakari ulikotoka, uliko na unakwenda, ukakubali kubadilika na ukakubali kuweka maono yako katika kuandika. Una maono gani 2025? Unaombea nini kwa ajili ya 2025? Unachokiishi leo ni matokeo ulichokiomba siku zilizopita. Kesho inataka uombe leo. Ng'ang'ana kabla 2025. Isiwe ni tarehe tu zimebadilika, lakini pawe na mabadiliko yako yanayoruhusu mabadiliko ya maisha yako 2025. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Haleluya. Hebu nikuulize. Mtu ambaye ana ndugu yake mdokozi. Ana ndugu yake nani? Mdokozi. Haleluya. Na kwa sababu ya udokozi wake kuaminiwa kumekuwa tatizo. Haaminiki kwa sababu ya nini? Udokozi. Anakwambia, sister, niweke tu kwenye duka lako, nitakuuzia. Naona shida ya mfanyakazi. Utamweka? Utamweka? Sister, niachie funguo za nyumbani. Utamwachia? Sister, nitafanya kazi mahali. Wewe umwamini, utamwaminisha mahali? Kinachohitajika ni nini? Abadilike. Akibadilika kazi ipo. Akibadilika atatambulishwa na kuaminishwa mahali. Akibadilika na funguo za nyumbani ataachiwa. Hajabadilika ni ngumu. Na sisi kuna mahali Mungu anasubiria tubadilike. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Hata kwenye uchungaji, sema hata kwenye uchungaji. Rudia tena, hata kwenye uchungaji. Mungu anahitaji kila hatua uone mabadiliko. Anahitaji tuwe na nini? Sijui kama unanielewa. Anahitaji tufanyaje? Tubadilike. Sema tubadilike. Rudia tena, tubadilike. Aya, turudi kwa ulimwengu, turudi kwa ulimwengu. Maana nimekaa sana huko kwenye kiroho ukasahau. Turudi kwa ulimwengu. Sawa? Mungu amemuinua mtu kutoka nafasi fulani na nafasi nyingine. Tunasikilizana. Atatumika kama alivyokuwa anatumika kwenye nafasi aliyotoka. Umemtoa kuwa mtendaji ukamfanya kuwa mkuu wa wilaya, atatumika vile? Si mabadiliko yanatokea? Sasa unatakaje hatua mpya bila wewe kubadilika? Wengine wanaenda shule, naomba ruhusa kwenda masomoni ili kuja kubadilisha mshahara na nafasi, si ndio? Wewe mtoto wa Mungu, Vile vile, madhaifu yale yale, mzito, hujui kukomboa wakati, mtu ambaye hupendi kuumiza akili, watakaoumiza watakuajiri. Nimesemaje? Usipoumiza kichwa chako, watakaokubali kukiumiza watakupa kazi, we hutawapa kazi. Tunasikilizana? Unanielewa? Si mwenye nguvu ndiye anamtawala yule dhaifu. Unafikiri mwenye nguvu ni nguvu za misuli ya gym? Ni kula na kuwa kitambi sana. Nguvu ya mtu inakaa wapi? Kichwani. Nguvu ya mtu yote iko wapi? Kichwani. Kwa hiyo nguvu yake katika ufahamu ndio itakayokutawala wewe uliye dhaifu katika ufahamu. Sijui kama unanielewa. Badilika, Mungu amekukusudia mema katika jina la Yesu. Fungua Nahumu. Nahumu 1. Fungua Nahumu 1. Tusome pale. Umepata Nahumu 1:9. Nahumu 1:9. Anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Anasemaje? Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa nini? Mateso, hayatainuka mara ya pili. Nikuulize, ni Mungu ametangulia kukomesha mateso au ni huyu mtu ametangulia kuwaza? Ni kipi kinatangulia kubadilika, maisha au wewe? Wewe. Tunaona anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Naye atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa kifupi anasema hivi, kile utabadilika kitasababisha mabadiliko yako. Tunasikilizana? Mungu wa milele asifiwe. Ngoja nikwambie, miaka ya nyuma nilishashuhudia, nashuhudia tena. Nashuhudiaga mara nyingi. Nilikuwa napenda sandals zinaitwa Aerosoft. Ziko kama malapa, kama kanda mbili. Tunasikilizana? We! Yaani zile zilikuwa zinanisaidia na wai haraka, jumlisha ile maisha, sina usafiri, sina nini. Mimi ni wa haraka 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 haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na najisikia vizuri. Na kila mtu akiniletea zawadi ni Aerosoft. Yeah. Sijui kama unanielewa. Kila mtu ananiletea zawadi analeta nini? Aerosoft. Siku moja nikawa nimesimama pale Sakina Triple A. Nimevaa Aerosoft zangu, nasubiri daladala. Kipindi kanisa lilikuwa kule. Nikasikia sauti ikinisemesha, Mungu akaniambia usivae hivyo viatu tena. Akaniambiaje? Usivae hivyo viatu tena. Akaniambia hata waajiriwa haruhusiwi kuingia navyo kazini. Akaniambia hata waajiriwa serikalini hawaruhusiwi kuingia navyo kazini. Nikashtuka, nikanyamaza. Nikatafuta kujua. Nikagundua kweli hawaruhusiwi kuingia navyo. Hata kuendesha gari huruhusiwi kuendesha na hizo kanda mbili za Aerosoft. Utapigwa faini 30,000. Mpaka uangalie 30,000 na kiatu cha kudumbukiza kipi afadhali. Sijui kama unanielewa. Nikaamua sitaki tena hivyo viatu. Mpaka mtu anaenda msibani, watu wamevua Aerosoft mlangoni, anakuta za kwake zimeibiwa, mwingine amebadilisha, amejisahau kavaa za mwenzake maana zimefanana. Alipokuta iliyoachwa pale ni ndogo, kubwa za kwake zimeondoka, anawaza zinamkaa mchungaji. Akaniletea korobo shakarabasaya. Hiyo mbaya. Anaona mtu akumpa ni nani? Yeye ndio anapenda mchungaji. Siku nilikataa kuvaa Aerosoft. Sijawahi kumwona hata mtu akiniletea zawadi ya Aerosoft, wala mimi sija. Yaani iliisha. Sio Mungu alishindwa kunibadilishia viatu. Mimi ndo nilikuwa sijabadilika kwenye maamuzi yangu kwamba sitaki tena hiki. Nilipokubali, Mungu akaleta mabadiliko. Mwambie jirani yako, badilika. Mungu amekukusudia mema. Uwe na mabadiliko chanya. Haleluya. Haleluya. Amen. Hii Biblia ina uwezo wa kukubadilisha. Unajua hicho? Biblia imeandika mambo mengi. Hata mambo ya uchumi imeandika, mambo ya uongozi imeandika, utakatifu imeandika, kila kitu imeandika humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Huwa namuuliza mtu, alafu kuna wale watu wangu nimeweka akiba. Mnakumbuka mwezi huu tulikubaliana nini? Umeshafanya?
Tutazungumza wiki hii. Unakumbuka? Nishafanya? Tutazungumza wiki hii, nitawatafuta tu. Haleluya. Amen. Wewe Mungu amekupa nafasi, aidha umeajiriwa au unafanya biashara. Tunasikilizana. Unakomaa na jambo moja, maisha yainuke, hayainuki. Sijui kama unanielewa. Hayafanyaje? Hayainuki. Mtu mkuu Mungu aliniambia ana uwezo wa kufikiri vyanzo vingi vya mapato. Akanambia mtu asiye na ukuu ndani yake hana uwezo wa kufikiri vyanzo vingi vya mapato. Niambia sifa ya kwanza ya mtu mkuu ni uwezo ulio ndani yake wa kufikiri vyanzo vingi vya mapato. Hicho kiko kwa Mungu ni mtu mkuu. Mungu ni Mungu mkuu sana. Sasa amesema ni Mungu mkuu sana. Akafanya vitu kwenye kitabu cha Mwanzo, akaleka mto mmoja, mto mmoja tu. Sio kama unanielewa. Mto huu mmoja. Alikuwa na uwezo wa kuumba mito 10,000 dunia hii, milioni zote anazotaka katika dunia hii. Lakini Mungu akaweka mto huu mmoja. Alafu akatoa mito minne katika mto mmoja. Akatoa mito mingapi? Minne katika mto mmoja. Lengo ni nini? Anataka kukwambia mwanadamu, badilika. Unataka nikuinue kwa hicho chanzo kimoja cha mapato, unainukia wapi? Huo ni mto mmoja. Tengeneza mito minne kutoka kwenye mto mmoja. Tengeneza vyanzo vingine vya mapato kutoka kwenye chanzo kimoja cha mapato. Ukuu utatokea. Wewe hutaki, unaomba tu Mungu, naomba ukuu, naomba ukuu. Badilika. Mwambie jirani yako, hutaki kusikia? Fungua Mwanzo. Mungu wa milele asifiwe. Hata kama si wote, lakini naamini kuna mtu Mungu anampa jibu la maswali yake. Haleluya. Haleluya. Fungua kitabu cha Mwanzo mlango wa 2. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mstari wa 10 naanza kusoma hapo. Anasema, ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Ukagawanyika kuwa vingapi? Vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu. Sema kuna dhahabu. Ehe, wa pili anasema, na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito vya shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Haleluya. Sasa nisikilize. Isikilize. Haleluya. Hivi ule mto wa pili usingetengenezwa, dhahabu ingeiona huko? Vito vya shohamu vingeonekana huko? Unaomba Mungu akuinue. Umeomba Mungu akubariki kwa muda mrefu na bado hujabadilika. Akili yako inaona tu kufanikiwa katika chanzo hicho kimoja cha mapato. Kumbe chanzo cha pili cha mapato ndo kimebeba mto wenye dhahabu. Tunasikilizana? Tunasikilizana. Mto wa pili ndo umebeba nini? Dhahabu. Asingeweka ule wa pili, dhahabu isingepatikana humo. Tunasikilizana? Sasa kwa kutokubadilika kwako na kung'ang'ana na mstari mmoja wa maisha, ukiamini kuna ukuu katika mstari mmoja wa maisha, unataka kuliona neno la Mungu lina makosa. Neno la Mungu halina makosa. Mungu alifanya mto mmoja akatoa minne katika mmoja. Mungu amefanya hivyo kwa nini? Na wakati alikuwa na uwezo wa kufanya mito mingi kwa kadri anavyoweza ndani ya siku moja, kwa kuwa yeye ni Mungu. Alifanya hivyo ili anifungue ufahamu mimi na wewe kwamba katika kuomba kwako pia kaa chini ufikiri. Sijui kama unanielewa. Ubadilike, utengeneze mito mingine kutoka kwenye mto mmoja ili upate ukuu unaouomba. Haleluya, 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 haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie halo, aliyekuchelewesha ni nani? Mshike aliyekuchelewesha, mshike, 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 mshike. Mwambie usinicheleweshe tena. Mwambie usinicheleweshe tena. Yatosha.
Ukuu wa Mungu wangu ni mkuu sana. Moyoni nimejaza imani ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. We kichwa unasikia, usinicheleweshe tena. Funguka katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Aliyekuchelewesha umemjua? Eh? Na anapojua kuringa ukitembea anafanya fanya hivi. Huyo kichwa, si ni ndio eh? Eh? Amekuchelewesha. Moyo hauja kuchelewesha. Moyo unampenda Mungu. Moyo umelishika neno la Mungu. Hiyo injini hapo kichwani. Hamna mtu anaweza kupiga maisha yako hajapiga kichwa chako. Nimesemaje? Rudia. Sema hakuna mtu anaweza kupiga maisha hajapiga kichwa. Na ukitaka kuinua maisha, ponya kichwa. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Ndio maana mtu kichaa hana uwezo wa chochote tena, kwa sababu maisha yameharibiwa. Hana ugonjwa wa moyo, hana ugonjwa wa moyo, hana ulemavu, lakini maisha yamekataa kwa sababu kichwa kimeharibiwa. Abnormal, hana shida nyingine, kichwa kimeharibiwa, maisha yameharibika. Na mtu ukitaka kumsaidia, mbadilishe hapa. Hii kichwa hii kibadilisha, umebadilisha maisha. Juzi nilikuwa nauliza nikasema hivi, mtu sasa hivi nikuulize, nikupatie milioni 10 au nikupe maarifa, unachagua nini? Eh? Unachagua pesa. Umejibu vizuri, yuko sahihi. Sasa pesa bila maarifa ni mhitaji aliyepitiliza. Maana utaendea viwango vya kutumia, alafu vikiporomoka hujui jinsi ya kupata tena, unakuwa mhitaji zaidi, maana unataka kuishi yale maisha wakati huna huo uwezo tena. Lakini ukipata maarifa, umepata maisha. Neema ya Mungu ikija juu yako wakati una maarifa, umepata maisha. Kwani wewe hujajua kuna kukaa kwenye ustawi sio kustawi? Nimesemaje? Rudia, kukaa kwenye ustawi sio kustawi. Kuna watu wamekaa kwenye ustawi lakini hawajastawi. Kustawi ni kitu kingine na kukaa kwenye ustawi ni jambo. Hujaona watu wanapata milioni 500 Mererani, milioni mia ngapi kwenye dhahabu, baada ya muda 0 0. Sijui kama unanielewa. Kipindi fulani nilihadisiwa kilabu kimoja huko Moshi, walienda wapanda mlima, sawa, wakaagiza pombe, wakanywa wakanywa, wakauliza tuongeze, wakamuuliza mhudumu, toka nje, chungulia kama mlima huko, leta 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 raundi. Jinga uliopitiliza. Anamwambia mhudumu, fanyaje? Toka nje, kaangalia kama mlima bado upo, kama bado upo ongeza raundi. Wanawaza kuitumia kwa sababu mlima upo watapata, badala ya kubadilika tabia zao ili watumie wanachokipata kubadilisha maisha yao. Na we mpendwa, unasemaje? Mungu bado yupo. Tutumie, Mungu bado yupo, ataleta. Umesahau Mungu amesema kwenye Mhubiri, kuna wakati wa kupanda na kuvuna, kuna wakati wa kutupa na kukusanya. Sasa wakati wa kukusanya unatumia ovyo, unasahau kuna wakati wa kutapanya. Itakuwaje wakati huo ukija? Panda uvune. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi unaweza kunialika kwenye kitu kingine nikakosa nafasi, lakini kwenye kunifundisha jambo lolote sikosi nafasi. Nitahakikisha na vuruga ratiba zingine uje unipe maarifa. Sijui kama unanielewa. Na sana nataka maarifa. Siangalii imani yako, siangalii tabia zako, nachotaka ni ujuzi ulionao. Sijui kama unanielewa. Siku moja kanipigia simu dokta mmoja mifugo, mchungaji, nimeenda shambani kwako, nataka nikusaidie nikufundishe pale utafanikiwa, nataka nikufundishe kufuga kondoo wale wenye mkia mkubwa wenye kichwa nyeusi ndogo, kwa muda mfupi kuwanunua na kuwanenepesha, upate faida. Na wakati huo nilikuwa na mtu ameniambia, mchungaji, nahitaji kukupa chakula cha mchana au cha jioni, nafasi yako, tukae mahali unapotaka au nitakapopendelea kama utapapenda.
Sijawahi kupata nafasi mpaka leo. Lakini yule daktari nilimtafuta, nikamfuata, nikamwambia nifundishe. Ananuka sigara huyo, akiongea utafikiri pombe imefunguliwa chupa yake, lakini bado nilikaa anifundishe. Bado nilikaa anifundishe, anibadilishe. Haleluya! Akinifundisha nikielewa, utendaji wangu unabadilika. Matokeo ya utendaji wangu kubadilika yatabadilisha maisha yangu. Ukisimamisha na ile neema ya Mungu niliyomwambia niinue tena Baba, niinue tena Baba. Haleluya! Sasa wewe Mungu niinue, niinue, hakuna mabadiliko. Kinaingia kilini? Muulize jirani yako, ili ulishawahi kufikiri unapomwambia Mungu niinue, unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badilika katika jina la Yesu, ili kuyabadilisha maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Mimi ni muombaji. Mungu amenipa hiyo neema. Haleluya. Na napenda sana maombi. Haleluya. Lakini ukweli, watu wengi hawapendi mafundisho, wanapenda maombi. Na kimewachelewesha kwa asilimia kubwa sana. Ukitaka kubadilisha maisha ya mtu, mbadilishe huyo mtu. Nimesemaje? Ukimwomba Mungu fedha atakupa, lakini hujabadilika kwenye kufikiri na kwenye kutenda, zikija zitapita na utalia shida ile ile au zaidi ya ile ile. Lakini ukibadilika, Mungu akileta, unainuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Fungua Biblia yako tena. Leo tunaenda kumwombea huyu kichwa akubali mabadiliko. Sema amina. Tena amen. Fungua Malaki 3:7a. Malaki 3:7a. Malaki 3:7a. Umepata? Anasema hivi. Umepata Malaki 3:7b, sio 7a. Malaki 3:7b anasema, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Anasemaje? Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Nani anatakiwa kuanza kubadilika? Wewe, sio Mungu. Mungu ni mwaminifu, anaweza yote. Haleluya. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Kwa namna gani? Badilikeni ninyi. Sijui kama unanielewa. Kumrudia si maana yake kuna mabadiliko anayataka, si ndio? Sema nirudieni mimi nami nitarudia ninyi. Maana yake badilikeni ninyi. Mungu wa milele asifiwe. Hebu nikuulize, Daudi alipotoka machungani akaenda akampiga Goliati kwa kombeo, ulimwona tena na ile manati? Ulimwona na ile kombeo? Kwa nini? Anahitaji mabadiliko kwa sababu ya viwango. Haleluya. Viwango unavyovihitaji vinahitaji mabadiliko. Haleluya. Daudi amemua Goliati kwa kombeo. Kitu kimefuata, Yonathani akampa vazi lake, akampa mshipi, akampa upanga, kwamba bwana mkubwa, kombeo mwisho wake kule. Huku kukaa mbele ya mfalme na kombeo havipo tena. Tangu hapo Daudi alibadilika, akienda kupiga Wafilisti. Alibeba tena kombeo? Alibeba nini? Upanga, mkuki. Upanga, mkuki. Alibadilika. Lakini kuna waliotumika kumtia ufahamu na kumbadilisha, mojawapo ni Yonathani. Sijui kama unanielewa. Mchokoze jirani yako, mwambie rafiki zako ni kina nani? Muulize rafiki zako ni kina nani?
Wewe na wao nani mwenye ufahamu mkubwa kuliko mwenzake? Mwambie inawezekana ni wewe. Alafu ndo unaonekana kama betri mpya. Wao ndo betri mbovu. Lazima ifyonze moto yote, chaji yote. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilika kwako panahitaji pia mabadiliko ya watu wako wa karibu. Nimesemaje? Rudia kwa sauti. Kubadilika kwako kunahitaji pia mabadiliko ya watu wako wa karibu. Huwezi pishanisha maisha yako na rafiki zako. Kuna uhusiano kati ya tabia ya mtu na marafiki, kuna uhusiano kati ya maisha ya mtu na marafiki. Sijui kama tunaelewana. Mungu wa milele asifiwe. Sasa marafiki zako ni beti mbovu, wewe ndio imetumika tumika kidogo, weka kwenye redio. Nini kinafuata? Inafyonza. Lakini ukiweka betri mpya zote, redio itaongea muda mrefu, tochi itawaka muda mrefu. Mungu ana watu. Mwambie jirani yako, Mungu alijisazia 7,000 wasiopiga goti kwa Baali. Amejisazia watu wema watakao kusaidia. Sikiliza nikwambie. Haleluya. Haleluya. Kila hatua Mungu anayokupa ina watu wapya. Sema ni kweli au ni uongo? Wapendwa tu ndio wanalalamika. Tulikuwa tunashirikiana naye, tunaomba naye, tangu ameinuliwa ametudharau, hana muda na sisi. Hapana jamani, tulikutana tukinunua mchicha sokoni na kuuza. Leo nina duka, naenda kununua bidhaa kwenye duka la jumla, nakutana na wenzangu huko. Saa ngapi tunakutana tena kwenye mchicha? Tulikuwa tuna duka, leo nina hardware, wewe umebaki na duka la mangi. Tunakutana wapi? Nahitaji wenzangu. Haleluya. Tunakutana kwenye manunuzi, tunakutana kwenye biashara, tunashauriana, maana ni ndege wa kufanana, tunaruka pamoja. Alafu nalalamika. Wewe una maono, rafiki zako hawajui hata maono ni nini, hawajui hata kuweka mipango, wanaishi siku inavyotokea ndio hivyo iwe. Ukiwa na jambo umekwama, ukimweleza anashangaa, jamaa ana akili. Unatakiwa kumwambia mtu kitu, akwambia ya, hebu ngoja, anavuta tu simu moja. Fulani, hivi kitu fulani fulani kinapatikana wapi? Hivi jambo fulani fulani linafanikiwaje? Anapewa jibu, anamwambia aisee, hichi kitu ni hivi. Lakini unakaa na watu wote kilio kilio, ukieleza shida kabla hujamaliza anaanza kueleza za kwake. Mwambie jirani yako, Mungu aliambatanisha moyo wa Yonathani na moyo wa Daudi. Yonathani akampenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Yesu alikuwa na marafiki. Mungu alichagua, Musa alichagua, Yesu alichagua, kwani wewe usichague? Sijui kama unanielewa. Mpende kila mtu, usimfanye kila mtu kuwa rafiki yako. Umekwama nao 2024, unategemea 2025 mvuke nao viwango vingine. Yesu, badilisha watu. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Wewe ni katapila, mwenzio ni RAV4. Mnatembea, ukikwama njiani atakuazima tairi. Unahitaji makatapila kama we ni katapila. Sijui kama unanielewa. Unang'ang'ana na watu ambao unajua kabisa fulani ani hata nage cha kunishauri, nikimwelezea matatizo kabla sijamaliza anaanza kunielezea ya kwake. Unang'ang'ana naye kama ni mme wako au mke wako. Hiyo sio ndoa. Huo ni rafiki. Mweke kwenye kundi la ndugu katika Bwana. Nimesemaje? Si ndugu unashirikiana nao ndugu zako, mweke kwenye ndugu katika Kristo. Ishu ya rafiki, chagua. Mungu alichagua, mpaka leo anachagua. Sema mpaka leo anachagua. Yesu alichagua, Mungu alichagua nani? Ibrahimu. Akasema rafiki yangu. Uliona akisema Lutu rafiki yangu? Kwani Lutu hakuwa mcha Mungu? Si alikuwa mcha Mungu, lakini hakuwa rafiki wa Mungu, alikuwa mtoto wa Mungu. Ibrahimu akawa nani?
Rafiki wa Mungu. Henoko akawa rafiki wa Mungu. Alichagua. Mungu anasema, nafanyaje jambo hili sijamwambia rafiki yangu Ibrahimu? Umeona jinsi rafiki anavyokuwa, eh? Haleluya. Alafu rafiki akasema, je, wakiwekwa 15 utarehemu mji kwa ajili yao? Rafiki akajibu, ndio. Wakiwa 10, ndio. Kumbe Ibrahimu anajua anamtetea Lutu. Alipoona idadi ya ndugu yake itaokoa akasema sawa. Malaika wakaenda. Haleluya. Wewe Musa mkwe wake akamwambia, chagua watu 70 waweke kwenye 110. Na Mungu akamwambia ndio, walete niweke roho iliyo ndani yako ndani yao. Manake rafiki lazima mwe mna vitu vinafanana ndani. Yana maono. Mtatembeaje? Tembea na wenye maono. Sema haleluya. Si ni ndio? Si Mungu akahamisha sehemu ya roho ndani ya Musa akaweka ndani ya wale 70? Si alichagua? Haya, haijatosha. Turudi tena. Yesu akachagua 12. Si ni kweli? Mpaka leo naamini anachagua. Kwa nini sio kila mtu ni mchungaji? Mungu anachagua. Nani awe mchungaji, nani awe mfanyabiashara, nani awe mkulima? Si ni Mungu? Wewe kwa nini uchague? Mwambie jirani yako, 2025 inakuja. Usivuke na kile kiwango ulichokuwa nacho cha ufahamu. Panua uwezo wako ndani ili kubadilisha utendaji wako, ili kupata matokeo ya mema Mungu aliweka ndani ya huo mwaka. Mungu amekupa ng'ombe wa maziwa, unaenda kumlea kienyeji, utavuna maziwa ya kienyeji. 2024 alikuwa ng'ombe wa maziwa kwako, hukuwa na ufahamu wa kumlea, ulikuwa una ufahamu wa kulea kienyeji, matokeo yakakataa. 2023 ng'ombe wa maziwa ukashindwa, ikakataa. 2025 unaingia na akili ile ile. Hapana, badilika. Kitaka kupata matokeo, jifunze ng'ombe huyu anatakiwa kulelewaje. Haleluya, haleluya. Tukamalizia na kitabu cha Hesabu. Malizia na kitabu cha Hesabu. Fungua Hesabu 25, 16 hadi 18. Hesabu 25, 16 hadi 18. Haleluya. Maipata Hesabu 25 mstari wa 16 hadi wa 18. Ninasoma. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, wasumbue wa Midiani na kuwapiga, kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao, ambazo kwa hizo waliwadanganya ninyi katika jambo la Peori na katika jambo la huyo Kozbi binti wa mkuu wa Midiani umbulao, huyo aliyeuawa siku hiyo ya pigo katika jambo la Peori. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisikilize. Mungu anamwambiaje Musa? Wasumbue wa Midiani. Sio kama unanielewa. Mungu alishindwa kuwapiga mpaka Musa aanzishe. Mungu alishindwa kuwatandika. Alikuwa anaweza, lakini akataka nani? Huyu aliye katika ulimwengu wa mwili aanzishe ili Mungu atembee huko rohoni akamilishe. Kwa kuna vitu Mungu anataka wewe ndio uanzishe ili akamilishe. Sema maisha yangu kubadilika. Kuna sehemu inanihusu mimi, kuna sehemu inamuhusu Mungu. Nakubali mabadiliko. Roho Mtakatifu nisaidie niwe na mabadiliko chanya, yale ambayo Mungu anayategemea kwangu, ili Mungu abadilishe maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu anamwambia fanyaje? Wasumbue, kwa sababu waliwakosea ninyi. Maana Mungu anataka kianzishe ili kipigwe. Sio kama unanielewa? Haleluya. Kwani nikuulize, Mungu ameshindwa kutufungua? Kwa nini anatufundisha alafu si ndo tuombe? Utaona sehemu kubwa inatuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi ndo naomba Baba, katika jina la Yesu, ninakataa asili ya kwetu, ile nguvu ya asili ya kuzaliwa inayonizuia kuinuka, nikienda inaniketisha chini, imekatisha kizazi na kizazi. Mungu, shulika na nguvu ya asili ya kwetu. Nataka kutoka kwenye nguvu ya asili ili niinuke. Mungu ndo anakuja, anasubiri wewe. Mungu anasubiri nani? Wewe.
Sijui kama unanielewa. Mungu anasubiri nani? Wewe. Kuna watu tumezaliwa familia za kina Manase. Familia za kina nani? Si unamjua Manase katika Biblia? Gideoni alisemaje alipoambiwa nenda ye shujaa ukapiganie Israeli? Akasema mimi nimetoka familia Manase, ndio maskini sana katika Israeli, na nyumba ya babangu ndio maskini kabisa. Kuna watu tumetoka familia za kina Manase. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mimi nimetoka familia ya kina Manase hivyo. Si ndio? Haleluya. Kuna waliotoka familia za kifalme wamepata neema, lakini wengine tumetokea zile za kina Manase. Haleluya. Wakati fulani Mungu akanionyesha katika ulimwengu wa roho, tumekaa na watu wamevaa masuti. Haleluya. Tumeandaliwa meza. Haleluya. Tukanawa mikono. Ikafika zamu yangu, nimenawa, nimemaliza, nimeshika duster, nikafanya hivi. Akasimama mmoja akaniambia, Vero, jifunze ustaarabu, fanya hivi. Haleluya. Nikasema chi chi chi, hii ni nini tena? Nikamwambia baba yangu wa kiroho. Nikamuuliza hii ni nini? Akaniambia muda wa Mungu kukuinua umefika, lakini bado hujabadilika kulingana na wakuu unaoenda kukalishwa nao. Nikasema nimeelewa, nimeelewa. Halikuhitaji maombi, linahitaji mimi kujifunza. Halihitaji nini? Hilo halikuwa linahitaji maombi, linahitaji mimi kujifunza ili nibadilike, nijue. Haleluya. Nikasema che, haya mambo yaanze ya kukaa na wastaarabu. Oh, unakaa unamwambia Mungu, umesema unamuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu, niinue Bwana. Wakati ukila nyama ngumu unavuta na mikono yako ni cha cha, ukachafua suti za watu. Badilika. Si ndio ero? Masai aache nyama taa kwa sababu ni ngumu? Hapana. Mpaka hiyo tena Masai anashikia hapa anakata kisu. Sijui kama unanielewa. Alafu naambia Mungu umesema unamuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Niinue Bwana. Mungu akiangalia ndani kirikuu, mzigo unaodai wafuso, anasema mwanangu nakupenda, endelea mbele, neema yangu ya kutosha. Sijui kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Unapiga chafya, unaomba kakae na wakuu, kamwagie mate. Mwambie jirani yako maombi mengine bana unaombaga, jipange kwanza na mabadiliko unapoomba. Ambatanisha maombi yako na mabadiliko yako. Sijui kama unanielewa. Unakamata tu stick unafanya hivi. Unaenda kukaa na wakuu. Hujui kuzuia hivi. Unaenda kwa tupio minofu iliyoshika huko. Sijui kama unanielewa. Wakuu ukipika nyama ngumu wanakuachia. Nani anataka aibu? Pio mzigo wako huo hapo. Mwambie jirani yako unaelewa. Gideon unaelewa? Uzuri kwa Yesu neno lake linatubadilisha. Sema linatubadilisha. Tena linatubadilisha. Baba, katika jina la Yesu, hii naomba uniinue kimataifa, niinue kimataifa. Sasa mtoto anazaliwa kabla ya nguo ya kumbebea. Nini kinatangulia? Nguo kabla mtoto kuzaliwa. Ukitaka kulima shamba, unaandaa shamba mvua ikiwa imeshaanza msimu au kabla ya msimu mvua haijaanza kunyesha? Si kabla, ili trekta ipite, upruni miti nini, ufyeke pori, si ndio? Sasa wewe unaomba Mungu, unasema Mungu amekupa kwenda kimataifa, unang'ang'ana kufunga na kuomba, tafuta passport. Badala yake unang'ang'ana tu naenda kimataifa, naenda kimataifa. Unataka kwenda na karatasi. Ubalozi ukisema leta passport unafanyaje? Kuna vitu havijibiki. Mungu anasema haya majira hayo hapo, unaendaje? Siku moja nimefundisha msharika akaja akaniambia, mama, ofisini tumepewa mtu wa kwenda kusafiri kwenda China. Amepewa hiyo nafasi, hana passport, imebidi apewe mwingine. Akaniambia nimekumbuka somo lako. Mwangalie jirani yako. Mwambie mteule wa Mwokozi. Paulo anauliza, nani aliyekuloga? Hujalogwa. Nani amekuchelewesha? Mshike. Huyo ndo amekuchelewesha. Leo tunampeleka mbele za Mungu aliye hai. Leo tunampeleka mbele za Mungu aliye hai.
Mungu akaondoe. Kama ni asili ya kwenu imekaa hapo, malango ya kwenu yamekufanya zuzu, yatoke kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Maana kuna wengine ni malango ya kwao yamekaa hapo. Biblia imesema baraka umkalia mwenye yake kichwani. Haijasema inakaa masikioni, kichwani. Mungu anajua hii ndio mashine ya maisha. Muendeleze ufahamu. Sio kama unanielewa? Unatakiwa uwe na uwezo wa kubadilisha maono kuwa vitu. Sio kama unanielewa? Ukibadilika, Mungu akikusaidia, unajua ufahamu. Kila mtu ana ufahamu kwa sehemu, unasikilizana, lakini watu wote tuna akili. Haleluya. Lakini ufahamu unakusaidia uwezo wa kubadilisha picha ya ndani kuwa vitu. Tunasikilizana. Sasa watu wengi hawana uwezo wa kubadilisha maono kuwa vitu. Kinachobadilisha sio mikono na miguu, ni huko kichwani kwako. Uko tayari kumwombea huyo mheshimiwa na yeye itwa kichwa, ili ukakae chini uandike maono? Angalau unapomwambia Mungu asante kwa ajili ya Disemba hii, Baba nayaombea haya kwa ajili ya mwaka kesho. Unayaombea, unayaombea, unainulia dhabihu mbele za Bwana. Hata nijapo nyamaza, sadaka yangu haitanyamaza juu ya haya maono yangu. Baba onekana katika jina la Yesu. Haleluya. Halafu sasa dhihirisha nimeamini. Anza kuchukua hatua ya kufuatilia ulichokiamini. Amen, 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 amen. Nakupa homework. Nakupa nini? Homework. Hata kama we ni muombaji kajifikirie. Tafuta waombaji. Angalia uwezo wao wa kuomba ulivyo juu. Angalia uwezo wao kufikiri ulivyo chini. Kawatafute. Si nimepita hapo. Sio kama unanielewa. Tafuta maintercessor. Waangalie wengi. Uwezo wa kuomba ni mkubwa sana. Ambapo kama ni watu ambao maisha yao yangebadilika haraka ni ya kwao. Lakini adui kacheza kwenye fahamu zao. Si uende ukaangalia kila kanisa. Kaangalia kila kanisa. Siku moja nilikuwa mlimani Sakila. Mtu ana miezi 3 mlimani. Anaomba Mungu amuondolee mvi maana ni laana. Nilimwambia umesemaje? Nikamsomea na maandiko wapi? Kuzeeka ni dhambi. Nikamwelewesha wapi? Kufa ni dhambi. Nikamwambia kuna siku ikifika imeandikwa ukimaliza kazi utaenda wapi? Yuko ana miezi mingapi? Alafu tukua kongamano, kijana mmoja kwa sehemu inaitwa sijui ni Dareda, anaitwa Gideon. Nikamkuta kule. Yuko na hao watu wanaoamini hivyo. Wana maombi ya siku kadhaa. Nikamwambia Gideon, akaniambia nilikuwa namuomba Mungu akusaidie na wewe uelewe ukweli. Upi? Akaanza kunifundisha. Nikavuta fimbo ndio natembelea. Sasa nimechoka mlimani, nguvu zimeisha. Nikamlamba. We! Kongamano lote nilikuwa naomba Mungu akutane na watu wakija kongamano wafunguliwe. Ulitoka wapi kwenye hii? We! Akaniambia mama ulikujaje? Akasema nilitoka kongamano nikaunganisha mlimani. Ile hazina ya Mungu uliokuwa nao ulipeleka wapi? We, mama unaniumiza. Nikamwambia iume. We! Nasikia Mungu ameshamrudisha tena kwenye njia yake. Haleluya! Watu wakamwambia ndio mchungaji Vero hataki mchezo. Nilimlamba fimbo kijana. Sijui kama unanielewa. Nikamwambia Gideon, badala ukafanye kazi mnaomba msizeeke. Muombaji kaka mlimani. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kukosa maarifa ukiwa muombaji unaweza kuwa mvivu. Samani kama wewe ni muombaji, nimeanza kutanguliza mimi ni muombaji. Ukiwa muombaji ukikosa ufahamu utakuwa mvivu. Hapendi kazi. Ni ukweli. Hapendi kazi. Hapendi kuumiza kichwa. Bwana atafanya. Mungu inua mtu. Sasa akiinua unakula mpaka mbegu, si upande uvune ujitegemee. Wewe fanya utafiti. Nimekuachia homework. Fanya nini? Fanya utafiti. Muulize tu mtu. Una mwana maombi unayemfahamu? Wa wapi? Wa kanisa tu lolote, ulikuwa na jambo gani? Nilikuwa tu nataka kujua. Alafu akikuuliza, akikwambia ndio yupo, unawafahamu wangapi wa? Muulize anafanya kazi gani? Muulize. Anafanya kazi gani?
Sijui kama unanielewa. Paulo ameandika vitabu vingi, amesafiri kwa mataifa na hema kashona. Lakini mwombaji? Mimi nilikuwa miongoni. Muhanga. Ilikuwa nani? Hey. Na sio saa zote unasali, lakini ujiongeze ufanye kitu kingine nje ule muda ambao sio saa ya maombi. Nani mwenye fursa kama muombaji wa kanisa? Si ndiye ambaye akisema jamani kuna skonzi hapo washirika watamuungisha, si ni ndio? Kuna uji hapo siku ya mfungo watakunywa. Umemwonaga akiuza uji? Umemwona akiuza skonzi? Umemwona akileta ngachifu za watu hapo wanunue? Umemwona akiuza notebook? Umemwona akiuza kalamu? Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Unaweza, unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo yaliyo makubwa. Unaweza Yesu, Baba, unaweza, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza kutenda yale mambo makubwa unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza, unaweza kufanya,
Inua mikono yako kwa Mungu
zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza, unaweza kufanya, Yesu, unaweza.
Inua mikono yako mbele za Mungu aliye hai. Sema, Mungu mwaminifu, Mungu uliye hai, niko mbele zako na kusihi Mungu uliye hai, samehe kila aina ya uovu niliyourithi uliokaa juu ya kichwa changu na kunizubaisha na kuninyima uwezo wa kufikiri na kuona mbali. Kwa damu ya Yesu, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana. Kuna laana zimekaa juu ya kichwa changu. Neno lako linasema baraka umkalia mwenye haki kichwani. Mungu, kinyume cha baraka ni laana. Kuna laana nimerithi, nimekuta ni urithi ulio kwenye kizazi cha baba yangu, ulio kwenye ukoo wa baba yangu, zimekaa juu ya fahamu zangu, zimetesa, kukandamiza na kudhibiti uwezo wangu wa kufikiri. Sioni mbali katika kufikiri kwangu. Mungu, ondoa ile laana juu ya kichwa changu. Naomba uondoe ile laana juu ya kichwa changu. Damu yako Yesu ije juu ya kichwa changu na kuiondoa ile laana juu ya kichwa changu. Imetesa vizazi vingi vya wanaume wa kwa baba yangu, vya wanawake wa upande wa mama yangu, wamedhibitiwa kwenye hilo eneo. Mungu, nitoe hapo leo. Naomba unitoe hapo leo. Iondoe hiyo laana juu ya utosi wangu. Ondoa matamko magumu juu ya utosi wangu. Uwezo wangu wa kufikiri uachiliwe. Mtazamo wangu uachiliwe. Fikra zangu ziachiliwe. Akili yangu iachiliwe. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ewe adui uliyekaa kwenye kichwa changu, uliyekaa kwenye utosi wangu, uliyedhibiti kichwa changu, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, jivue. Pesi achia, pesi achia ufahamu wangu, pesi achia fikra zangu, pesi achia utashi wangu, pesi achia akili yangu. Toka kwa jina la Yesu. Achia kichwa changu, hicho kifungo chako na amuru kipasuke, kitoke juu ya utosi wangu, kiachie fahamu zangu. Toka kwa jina la Yesu. Vifungo pasuka, adui toka kwenye kichwa. Omba, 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 mwambie atoke, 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 achilie fahamu zako, atoke, achilie akili yako, atoke, achilie fikra zako, uwezo kwa kufikiri uachiliwe. Ni saa ya kubadilika. Rabosha karabashanta rima yanda, kwa jina la Yesu aliye hai. Naita damu ya Yesu juu ya kichwa chako, naita damu ya Yesu aliye hai, naita damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo navunja nguvu ya asili ya kuzaliwa, ile nguvu ya asili upande wa baba yako, ile nguvu ya asili upande wa mama yako iliyodhibiti fahamu zenu. Pesi vunjika toka, pesi vunjika toka, pesi kwa jina la Yesu. Omba, mwambie toka, vunja, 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 mwambie toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia ufahamu, toka kwa jina la Yesu. Achia fikra zangu, toka kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Korobo shakarabashanta korobo yandarabosaya, kwa jina la Yesu Kristo. Adui achia kwenye ufahamu, achia kwenye fikra, peace kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Kila vita ya asili ulikozaliwa iliyocheza na ufahamu wako ili kudhibiti maisha yako, ili kukukandamiza, na amuru itoke kwako. Peace kwa jina la Yesu. Toka, achia hiyo vita iliyodhibiti fahamu za mabinti wa upande wa mama yako na mabinti upande wa baba yako. Koroboshaka rabashanta, kwa damu ya Yesu na iondoe hiyo vita juu ya kichwa chako. Pesi adui toka, pesi ondoka, toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo vipasuke, pesi pasuka, toka kwa jina la Yesu. Urithi wa uovu wa matamshi yaliyotamkiwa mabinti wa upande wa baba na upande wa mama yaondoke juu yako. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu aliye hai. Pesi toka, pesi toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chomoka adui, chomoka, achia ufahamu, achia akili, achia fikra, achia utashi. Pesi rabasaya, toka, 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 achia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila taa iliyozimwa na giza la asili kwenye ufahamu wako, na amuru hiyo taa ya Mungu kwenye kichwa chako, ipokee nuru ya Yesu aliye hai, ipokee nuru ya Yesu aliye hai, ipokee nuru ya Yesu aliye hai. Uwe na nuru katika ufahamu wako, uwe na nuru itakao kuangaza na kukuongoza na kukupa kufikiri, kuona mbali, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Robosha karabashanta korobosa ikariposa rimashanta rabayanda koroboyanda rabasaika rimashanta yekekekeke ripa pa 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 pa, katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu iachiliwe ndani yako kwa jina la Yesu. Mungu awekeze ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Korobo yanda rabosaika rima yanda riposa. Omba, ombea hicho kichwa hapo hapo, lazima ubadilike katika jina la Yesu. 2025 ni mwaka mwingine Mungu anaokupa neema kubwa. Omba katika jina la Yesu aliye hai. Raba yanda rabosa rima yanda riposa rima shanta rabosa korobo shanta rabayanda, kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu. Eneo la kichwa chako linaambatana na nyota yako. Sijui kama unanielewa. Yule mwanamke alivikwa taji ya nyota 12 kwenye kichwa chake. Kwa hiyo eneo la kichwa chako linaambatana na nyota yako. Sema, ulimwengu wa roho wa giza wa upande wa baba yangu na upande wa mama yangu na wa wachawi na washirikina, mlioiba uwezo Mungu alioweka ndani ya kichwa changu na mlioiba nyota yangu na ufahamu wangu, pesi achie rudisha, pesi achie rudisha, pesi kwa jina la Yesu, pesi achie rudisha, pesi, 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 achia, rudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pesi achie rudisha, pesi achie rudisha, pesi achie rudisha, pesi achie rudisha, pesi achia, pesi achia, pesi achia, achia rudisha, achia rudisha, achia rudisha, achia rudisha, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Yesu aliye hai, naamuru ukombozi, urejesho na utakaso Wa fahamu zangu, nyota yangu, kibali changu, akili yangu na fikra zangu na ule uwezo Mungu aliyokuwa ameniumbia. Naamuru ukombozi, urejesho na utakaso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amuru, amuru, tumia mamlaka, concentrate katika hali ya kiroho. Wachana mambo ya kuomba kawaida kawaida, unausemesha ulimwengu wa roho. Kuwa serious, rabo shakarabashanta, kwa jina la Yesu. Naamuru ukombozi, urejesho na utakaso wa kila cha thamani Mungu alichoweka kwenye kichwa chako adui akakunyang'anya. Naamuru ukombozi na urejesho kwa jina la Yesu. Ule uwezo, ile nguvu ya kimungu kwenye kichwa chako, Mungu aliyemrejeshea Samsoni mara ya pili, yeye anaishi katika jina la Yesu. Naamuru ukombozi, urejesho na utakaso, virejee na kutakaswa. Havitarejea ndani yako vikiwa vichafu, virejee na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru ukombozi, urejesho na utakaso, rabosha karabashanta ya ufahamu wako, fikra zako, kibali chako, nyota yako, orabayanda, kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya ulikozaliwa naamuru waachilie. Natuma kwa damu ya Yesu, natuma kwa damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu. Hiyo madhabahu iachilie kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga kienyeji, natuma kwa damu ya Yesu, natuma kwa damu ya Yesu, natuma kwa damu ya Yesu. Naamuru waachilie, waachilie ufahamu, waachilie nyota yako, waachilie kibali chako, waachilie akili yako, waachilie kumbukumbu zako, waachilie uwezo wako wa kufikiri na kuelewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ule uzito na uvivu wa kufikiri hautakaa ndani yako tena tangu sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu hautatatanika katika jina la Yesu. Kuria Masaya, inua mikono yako mbele za Mungu aliye hai, sema: E Mungu uliye hai, naomba unitie nuru katika fahamu zangu, naomba unitie nuru katika fahamu zangu, katika jina la Yesu aliye hai. Naomba wekeza ndani yangu mawazo mapya, mawazo mapya, e Mungu uliye hai, yatakayonipa utendaji mpya na matokeo mapya 2025 katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, mwambie wekeze wazo jipya ndani yako litakalokupa utendaji mpya, utakaokupa matokeo mapya ambayo hujawahi kuyapata wakati mwingine, ili uone kuinuliwa kwako ulikomlilia Mungu siku nyingi. Raboshaka, omba omba. Watu wanawekeza katika mataifa, wanawekeza katika kampuni. Mwambie Mungu, wekeza kwenye kichwa changu, wekeza kwenye ufahamu wangu. Mungu, naomba uwekeze ndani yangu, wekeza wazo litakalobadilisha historia yangu, wekeza wazo litakaloinua maisha yangu, wekeza uwezo wako ndani yangu. Nipe kufikiri kile unafikiri kwa ajili yangu, kilete kama wazo ndani yangu, likawe ni wazo lenye nguvu katika jina la Yesu. Omba mbele za Bwana. Rabo yandarabosa rima yandariposa rima shantarabasaika kuria mashantarabosaya. Uaminifu wako Mungu ukaonekane, saidia watoto wako Mungu wa milele, wekeza ndani ya kila mmoja wazo lile ambalo unalo kwa ajili ya kumuinua, weka ndani yake Bwana wazo lile ulilo nalo kwa ajili ya kujibu maombi yake, wazo jipya litakalompa utendaji mpya utakaoleta mabadiliko kwenye maisha yake. Oh rabayanda, wazo litakalotubadilisha katika utendaji wetu. Mungu, wekeza wazo litakalotusaidia, weka ndani ya kila mmoja Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kuria Masaya, wazo ambalo mwingine hajakuwa nalo katika familia yenu, wazo litakalokuinua, wazo litakalokuinua sana. Mwambie Baba, weka ndani yangu, nisaidie katika jina la Yesu. Biashara yako imekwama, mwambie Mungu, nitie ufahamu, nitie ufahamu jinsi ya kuinua ile biashara yangu, nitie ufahamu jinsi ya kuinua kampuni yangu, nitie ufahamu jinsi ya kuinua mradi wangu. Weka wazo ndani yangu, nisaidie Mungu katika jina la Yesu. Nimedumu hatua iliyodumaa, nahitaji hatua yangu ikue, nisaidie Baba katika jina la Yesu. Nahitaji hatua mpya, ambia Mungu nisaidie, nahitaji kuinuka kwa biashara yangu, wekeza ufahamu ndani yangu, nipe wazo jipya la kutenda katika biashara yangu kuipeleka viwango vingine, kutenda katika kampuni yangu kuipeleka viwango vingine, kutenda katika kilimo kwa viwango vingine, kutenda katika ufugaji kwa viwango vingine. Nahitaji matokeo makubwa. Mungu nipe ufahamu, weka wazo ndani yangu. Omba, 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 omba. Rabayandarabosa rimayandariposa rimashantarabosa.
Robo shantarabasaika kuriamashantarabayanda kuriamakorarabosaya rimashanta yendededededededede ripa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  ripapapapapapatitititititi pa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  ripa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  ripopopopopapapatitititititi papapapapapapa ripapapapapapapa ripapapapapatititititi popopopopopapapapapa rabo shakarabashanta korobo yandarabosaya katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hatua mpya siku ya leo. Mwambie asante kwa kunitia ufahamu. Asante kwa kuniongezea maarifa na ufahamu. Shukuru Mungu, mrudishie utukufu. Shukuru Mungu aliye hai, mrudishie utukufu. Muone Mungu aliyesema na maisha yako. Usimwone mchungaji. Muone Mungu aliye hai aliyesema na maisha yako. Muone Mungu aliye hai aliyekuandalia siku ya leo akusemeshe, akusaidie majibu ya maswali yako. Rabai andarabosa. Pokea utukufu Mungu aliye hai. Pokea heshima Bwana. Sifa na tukuzo, uweza, adhama na nguvu ni zako. Sante kwa neno lako. Sante kwa neema yako. Sante kwa kutufungua fahamu zetu. Sante Mungu mwaminifu. Rabo yandarabosa rima yandaribosa rima shantarabasaika kuria mashanta. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Mungu aliye hai. Umebadilisha mtu wa ndani ili kubadilisha maisha ya nje. Umetubadilisha kwa hatua nyingine. Pokea utukufu Mungu aliye hai. Pokea sifa Mungu mwaminifu. Nakushukuru katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu aliye hai. Asante katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina takatifu la Yesu aliye hai. Amen. Pigia Mungu aliye hai makofi na vigelegele. Oh, haleluya. Haleluya. Karibu kae katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati huo chukua sadaka yako ya shukrani. Na wewe unayefuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao, inua sadaka yako tumshukuru Mungu. Ambatanisha na kile ulichokiomba wakati unamtukuza Mungu na kumshukuru Mungu mwaminifu, Mungu wa milele. Baba, katika jina takatifu la Yesu wa Nazareti aliye hai, asante kwa kuwa pamoja nasi katika wiki nzima. Asante kwa ajili ya Jumapili hii ya baraka na ushindi. E Mungu uliye hai, utukufu kurudie. Na kusihi ukatakase dhabihu zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Utukubali na dhabihu zetu mbele za madhabahu takatifu ya kiti chako cha enzi mbinguni. Ukajitwalia utukufu katika kukushukuru kwetu. Na wewe ukaamuru baraka na majibu ya maombi yetu katika jina la Yesu. Naomba hata kwa yule anayefuatilia ibada hii kwa njia ya mtandaoni na iombea sadaka yake. E Mungu, nakuomba ukamkubali na dhabihu yake mbele zako kwa damu ya Yesu. Ikanene mbele zako Mungu, utukufu kurudie na ukamuru baraka, neema, heshima na kibali katika jina la Yesu. E Mungu, naomba jitukuze. Shukrani zetu mbele zako Bwana zikurudishie utukufu, nawe ukaamuru baraka, heshima, neema na kibali, ulinzi, ustawi na utetezi katika jina la Yesu. Damu yako Yesu Kristo itakase na kutawala vyombo vya matoleo, ukawe uzima katika jina la Yesu aliye hai. Amen.